Majina naitwa Happy Staanya, ni mkulima katika kijiji cha Olkung'wado, kata ya Ngarenanyuki, hapa ni wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Mimi ni mkulima kwenye kikundi, lakini pamoja na kuwa mkulima, mimi pia ni kiongozi wa kikundi. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi ambacho kikundi chetu kinaitwa Aminika. Kikundi cha Aminika kina miaka 3 sasa tangu tumekianza, na kina wanachama 18. Kati ya hao wanawake ni 11, lakini wanaume ni wanaume 7. Wachache wakiwa ni watu wenye umri wangu, lakini wengi ni vijana. Kwenye kikundi cha Aminika tumepata mafanikio mengi. Mafanikio ya kwanza ni kwamba tulianza na kikundi Aminika ni kikundi kinacholima mboga mboga, lakini sasa pia tumejikita tena kwenye kilimo cha alizeti ambao kilimo cha alizeti tumekianza mwaka huu. Ili ndio mara yetu ya kwanza kulima alizeti. Si kulima alizeti mara ya kwanza, tulikuwa tunalima huko nyuma, lakini tukiwa tunalima tulikuwa tunalima kile kilimo cha kizamani. Tuseme kwamba tulikuwa tunalima kilimo ambacho mtu anachukua labda ndugu yake alilima alizeti mwaka jana au mwaka juzi. Kwa hiyo nikaenda kwa ndugu yangu nitamwambia naomba alizeti yako uliyoivuna, atakupa labda kisado moja au atakupa kilo 2, utaenda utanyunyiza kwenye kilimo kingine ambacho unalima mahindi. Kwa hiyo alizeti zile zilikuwa ni alizeti ambazo zinakuwa ni ndefu. Lakini tuliona ni kawaida kwamba utavuna alizeti labda gunia zima, unaenda unalipeleka kiwandani, unakamua mafuta, unapata mafuta lita 2 lita 3, basi unaona kwamba ni kitu ulichokifanya ambacho ni cha maana kwako. Lakini baada ya kilimo hiki sasa ambao tumetumia mbegu tuliyopata, mbegu ya kisasa kabisa, mbegu aina ya Hysun, Hysun Satafiri. Kilimo hiki tumekilima, ni shamba hili lina takriban eka 2.5 kwenda eka 3, lakini tumetumia mbegu hii ambayo kiukweli sisi imetushangaza kama wanakikundi. Tumeishangaa mbegu hii. Kwanza ni mbegu yenye level moja ambayo haizipishani kwa urefu, ni mbegu fupi, lakini pia ukiangalia hata uzaaji wake, sahani lake lile linakuwa ni sahani ambalo limejaza zile mbegu. Lakini pia tunavyoiona ni kwamba hata mavuno tutakayoyavuna mwaka huu kwenye kilimo hiki ambacho tumelima alizeti ni kilimo ambacho kiukweli inatufanya sasa tuwaze zaidi ya hapa, kwamba kama mwaka huu tumelima eka 1, eka 2 kwenda 3, tunatamani msimu ujao tutalima shamba lote ambalo shamba hili ambalo tumechanganya na mahindi upande wa pili lina eka zaidi ya 8. Shamba lote tumetamani mwakani tulime eka zote 8, tutazilima alizeti. Tumeona kwamba alizeti hii itatupatia mafuta ya kutosha sisi wenyewe kwa matumizi ya familia zetu kwa afya, lakini pia pili inaonyesha kabisa kwamba linaweza likawa ni zao la biashara litakaloweza kutupatia kipato kwenye kikundi chetu, lakini pia ni mafuta ambayo ni halisi na sahihi kwa afya hata za watu wengine. Kama ambavyo kikundi chetu ni kikundi cha kulima kilimo hai kwa ajili ya afya, kuboresha afya zetu na familia zetu, kuboresha afya za watu wengine. Tumeona basi hata hii imeongeza tija kabisa kwenye kikundi chetu kama zao nyingine la nyongeza. Tunashukuru wizara pia kwa mbegu hii ambayo tunaiona ni mbegu sahihi sana. Tunawashauri wakulima wengine wabadilike, kwa sababu tutoke kwenye kilimo kile ambacho tulikuwa tumezoea kulima mbegu ambazo ni za kizamani, mbegu zisizokuwa na tija, mbegu zilizokuwa zinatupotezea wakati na muda. Wakati huu hazikidhi mahitaji ya familia wala hazitupatii kipato cha aina yoyote. Kwa hiyo tunawasihi na kuwashauri wakulima wengine kwamba sasa twende kwenye kilimo ambacho ni kilimo cha afya, lakini afya ya miili yetu, lakini afya ya mifuko pia.